Siku hizi naona kama vile hauko sawa na kaka, maana nasikia makelele kila siku mnagombana. Kuna shida gani kwani?
We koma we. Tena koma kidogo kidogo mpaka uzoee. Wewe ndo kazi ya kuleta humu ndani? Sio kawaida yangu, ya kawaida yangu nini? Kukuamkia? Ah, shikamoo. Shikamoo. Mbona uitikii? Sio kusalimiwa. Alafu wewe mtoto fisadi. Na habari zako ninazo. Huyo unamuita kaka yako, sijui bwana yako, nyie Wasukuma na tabia zenu chafu chafu za unajifanyia yako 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 yako. Wewe tena kama ndo mchezo wako na wewe ndo shiriki, ndo fisadi mkubwa wewe. Kuwatoa watu humu ndani, mimi sing'oki shoga yangu. Sing'oki kwa uchawi, sing'oki kwa dua, sing'oki kwa Biblia. Huko ndugu yangu, mimi hapa ndo nimefika na sitoki. Kwa hiyo shukuru Mungu na kustiri wewe. Kupika kwenyewe hujui, nyumba chafu, hata kumshauri kaka yako alijaze ili pango. Tukiongea sauti zinaturudia. Kazi umbea tu. Mara hiki, mara hiki. Shenzi nyinyi. Nyinyi ndio wasajili wa vizazi na vifo. Nyinyi ndio wasajili wa vizazi na vifo. Mzalie wewe kama rais uko kuzaa. Kazi umbea tu, kazi zako ufanyi. Kwa hiyo wewe hata usiku ulali. Unakaa masikio yako umeweka hivi unasikiliza sisi tunafanya nini? Muone kwanza. Wewe kazi ya kufanya una na? Nakuuliza wewe kazi ya kufanya una? Umekalia umbea? Sasa leo umeona hii nyumba hii? Si una kazi wewe? Utasugua ukuta nyumba nzima, shenzi wewe. Haya. Hivyo mwanaume nini lakini? Yaani kweli chipsi moja hii ndio kula watu wawili? Hiyo kuna ya kweli chipsi mayai ya kula mimi na wewe ndio tulale, alafu nataka watoto namna hiyo.
Simu yako inaita.
Ebe. Poa mpenzi wangu, vipi? Wasiwasi wako tu, mimi niko nyumbani, niko peke yangu, hata siko na mtu. Acha basi bwana, usifanye hivyo. Lini? Kweli? Basi sawa. Usijali mpenzi wangu, niko kwa ajili yako. Eh. Okay baby, nakupenda pia. Umeona mambo haya? Umeona wanaume wenzio hawalilii watoto. Sio wewe. Wewe utaiji vichips hivi ya sahani moja vichipsi mayai. Alafu ndo tule mimi na wewe tulale. Alafu unasema unataka watoto unapata kwa staili hii? Kwa hii takataka hii hivi. Una haya? Wanaume wenzio wanawatoa wake zao out. Upo? Wanaenda kwenye ma restaurant makubwa. Hapa kuna kuku mama, hapa kuna mbuzi choma mama, hapa kuna bata mzinga mama. Yaani kila aina ya raha. Alafu kwa pepo fulani hivi mwanana kanawapuliza. Sio wewe unakuja kwenye chaga zako mbovu na vichipsi vyako hivi. Tena vichipsi vyenyewe usikuta umeenda kulialia uziwe 2000 sijui ndio tule tulale. Unakaza na watoto, anataka watoto, anataka watoto. Mpe mtu raha. Kwanza ukimpa mtu raha yeye mwenyewe tu ajisikia kuzalia. Ndio mimi kuzalia kwa staili hii. Na hivi ninavyokuambia ndugu yangu, mimi na wewe tunamalizana. Upo? Upo shoti? Tunamaliza?
Tunamalizana. Siwezi mimi kukaa na mtu kama wewe. Mtu mbaili wa pesa mpaka maisha. Ha?
Hivi wewe Kavumba una akili kweli wewe? Hivi ukikaa ukifikiria unawaza nini labda? Hivi wao wanawake ambao leo umemuoa huyu, mwaka haujaisha umemuoa huyu, mwaka haujaisha umemuoa huyu, unakitafuta nini kwa wanawake labda ambacho umri huo ulipofikia hujakiona bado? Unadhani wanawake tuna utofauti? Leo umemuoa huyu, mwaka mmoja umemwacha, ukichunguza hana kosa lolote. Umemuoa mwingine, sijui miezi 6 umemwacha, ukichunguza hana kosa lolote. Unatafuta nini wewe? Hivi hujua wanawake wanalaana? Kavumba, wanawake wanalaana. Hicho unachokifanya wewe unakosea. Mwenyezi Mungu atakupitisha njia ambayo hautawahi kuisahau, halafu hutojua sababu. Lakini ni machozi ya hao wanawake wanaolia. Wanakuja kwangu wanalalamika, mimi nachoka Kavumba. Kama umeamua fanya uamuzi mmoja. Pata mwanamke mmoja, kaa naye, tulia, fanyeni maisha. Na sio hivyo unavyofanya wewe, unakosea sana. Hiyo unaitafuta laana. Mwanamke akilia bila sababu ni laana, na kuhakikishia. Na kuna siku utajuta na hayo unayoyafanya Kavumba. Ha! Mimi nimechoka.
Piana, wewe usichokielewa mimi kwangu ni kitu kimoja. Mimi kwa sababu biashara ninazo, usafiri ninao, nyumba pia ninayo, lakini nimekosa kitu kinachoitwa mtoto. Kwa sasa mimi nahitaji mtoto. Nikipata mtoto yule mwanamke nitampenda kwenye maisha yangu mpaka nakufa. Lakini sio naingiza mwanamke ndani anazidi kujaza choo. Yaani tumbo lake linajaa kwa ajili ya chakula. Yaani anakula tu, anakula tu, anakula tu, lakini kuzaa hawezi. Kupata mimba hawezi. Basi hata kama iingie hata kwa bahati mbaya iharibike, wanawake hakuna. Mimi nachukia mwanamke asiyebeba mimba. Nikikaa naye miezi 3, najua kabisa hapa mzunguko wa hedhi umeshapita kabisa vizuri. Mara ya kwanza navumilia, mara ya pili navumilia, mara ya tatu siwezi kuvumilia. Na kuhusu hao wanawake, walie, wasilie, waseme, wasiseme, kwangu mimi hainihusu. Nitaendelea kumtesa mwanamke yoyote duniani ambaye hatabeba mimba nikiwa naye. Siwezi kukaa na mwanamke hata kama analia kiasi gani, nitamwacha. Siwezi mimi kuvumilia mwanamke mpumbavu.
Kavumba, mwaka mmoja tayari umeona mwanamke hazai? Hivi wewe ungeweza kuishi na mwanamke miaka 40 ndo akapata mtoto? Unaweza kuamini kwamba Leisi amezaa mtoto ana miaka 40? Wema Sepetu ndio huyo hapo sasa hivi dunia nzima inamuongelea yeye. Kafanya nini kapata mtoto? Mwaka mmoja Kavumba, hainiingia akilini mwangu. Ulienda sehemu kutafuta usuluhisho? Ulimchukua mwanamke ukampeleka hospitali kwenda kuangalia nini sababu? Au tu umekurupuka? Watu wanavumiliana. Watu wanakaa miaka 30 Kavumba. Sio mwaka mmoja umemwacha mwanamke umeoa mwingine miezi 6 afu unaambia eti mtoto. Bado hujanishawishi. Hebu niambie kingine. Lakini kama mtoto nimekataa Kavumba, unawadhalilisha wanawake. Naelewa machungu wanayopitia, mimi ni mwanamke. Naelewa vizuri sana Kavumba. Naomba usiendelee na huo ujinga unaoendelea kuufanya. Mimi naondoka.
Hey. Yaani kweli ndugu ni wapumbavu. Yaani mwanamke mimi ni lani kanisa. Yaani pia na ujielewi haki ya Mungu. Hapa kutafuta ni kibonge tu, nitafute demu mwenye shape, mwenye nye, anaweza akazaa kirahisi. Lakini videmu vingine vyembamba hivi na vifupi.
Wifi, kakako akunifokea mimi, yaani kanitukana, nimesikia uchungu kwa sababu mimba yangu imetoka. Hivi mimi napenda mimba itoke kweli? Nimeumia sana. Sasa nikatoa mimba, mimba imetoka bahati mbaya. Wifi yangu, kumbuka hata wewe pia ni mwanamke, mimba muda wote inatoka, lakini anakuja kuniutumu mimi nimetoa mimba. Mimi siwezi nikafanya hicho kitu cha kikatili kama hiko, lakini amethubutu kunifokea, kanitukana na maneno machafu, kanifukuza niondoke. Nimeumia sana wifi, tafadhali naomba ongea na kaka yako. Mimi natamani nizae watoto niishi naye kama familia yangu, bado nampenda sana mume wangu.
Pole sana wifi, Lakini naomba nikuulize swali. Ni kweli umetoa mimba au hujatoa?
Hicho kitu cha kikatili hicho mimi siwezi nikakifanya. Hebu niangalie na hivi nilivyo mimi, siwezi katoa mimba. Nawezaje? Mimba sijatoa, ni mipango ya Mungu. Mimba imetoka bahati mbaya. Ni yeye tu ananifikiria mimi vibaya. Hivi subutu tumeenda kwa waganga, tumepita sehemu mbalimbali. Hizi ni stress ambazo tulikuwa tunaishi nazo ndani. Mawazo yamesababisha mimba yangu ikatoka. Lakini yeye kila nikimwambia haelewi. Amesha tu kunitukana. Bado nampenda mume wangu, tafadhali nisaidie, ongea naye.
Sawa wifi, nimekuelewa. Mimi nitaongea na kakaangu. Lakini yaani kakaangu sasa hivi anachofikiria ni mtoto tu. Wewe kama kweli hujatoa mimba na unaongea ukweli kabisa kwamba mimba hujatoa, nitaongea na kakaangu.
Nitashukuru sana. Naomba nisaidie wifi yangu.
Sawa wifi yangu, nimekuelewa. Mimi mwenyewe nakupenda sana wifi yangu. Naumia wifi yangu hata kukuona hivyo natoa machozi. Cha kukushauri tu hapo, kuwa mvumilivu. Kakaangu mimi namjua. Hata kama akikufokea, mvumilie wifi yangu. Mambo yatakuwa sawa.
Suzi, hivi unajielewa kweli wewe? Wewe unajitambua wewe? Haya, mimi na wewe tunakosana, unakwenda kumwambia mdogo wangu. Unakwenda kumsimulia kila kitu mdogo wangu. Manako ni nini? Au lengo lako ni nini? Kwa mimi sina akili manake, si ndio? Haya, wewe na mdogo wangu unakwenda kuzungumza nini? Unakwenda kumwandisia mambo yangu ya nyeti ya ndani. Manako ni nini? Haya, kuhusu mimba hujatoa mimba wewe? Mimba hujatoa? Wewe Suzi, nakuchukia wewe. Afu nishakwambia mdomo, mdomo. Wewe kitu kidogo tu umekwenda kuizungumza sehemu nyingine. Kidogo tu umekwenda kuzungumza sehemu nyingine. Manako ni nini sasa? Ili weje sasa? Unamwambia mdogo wangu ile wa kike akusaidie nini? Au mnakwenda kutengeneza bondi samtafute mtoto mwingine? Au mnatafuta bondi ili muweze kupeana mimba, mtungishane mimba, si ndio? Akupe mimba sasa. Mwambie akupe mimba. Kwa nataka unionyeshe mimi kwa mdogo wangu mimi ni mnafiki, mimi ni mbaya, mimi ni mjinga, sina akili. Kwamba nakusingizia hicho kitu. Wewe mwanamke una akili gani wewe? Mimi nikajua sasa mimi mfupi na kwenda kutafuta mwanamke mfupi atakuwa na akili kama za kwangu, kumbe naenda kutafuta matatizo. Ujinga tu wa wanawake wafupi kama wewe. Manake nini sasa? Ndio nasema kabisa wanawake wanaopandikiza nywele juu ya nywele akili zao ni mbaya, chafu. Wewe mwanamke mshenzi sana wewe. Wande! Wande! Hebu njoo mara moja. Unakuwa na akili gani wewe? Yaani mimi nazungumza nawe vitu vizuri tu kwa upendo, kwa furaha. Hizi na mimi nakwambia kwa upendo kwamba kwani utoe mimba? Eh? Ulikuwa unaongea na wifi yako. Hivi una masolo wewe? Eh? Ah, mligesha no wifi yako. Mleomba ke. Ishule ngwela ke. Ishale kwele uyo ke. Ango butumpavu buno, bujinga buno bu. Kena masala gana mleomba masala gana wangu. Wewe marufuku kuongea na mdogo wangu chochote kile. Nitakutandika, nitakupiga kelebu za kushoto na kulia. Mjinga mkubwa wewe. Sasa hapa naongea mara ya mwisho. Ujinga ukiendelea, nataka jibu lililo sahihi. Kwa nini umetoa mimba na si vinginevyo? Tokeni hapa. Toka. Ondoka, toka.
Ujinga mnubu. We Suzi, wewe mwanamke una akili wewe? Yaani ushapiga tonge tano mpaka saizi hapa, mimi bado na tonge mbili. Unakula unakula mwanamke unakula. Wewe. Kwa kilichokuleta hapa ni kuja tumbo lako maharage. Umekuja hapa kwangu kula. Shughuli yako iliyokuleta hapa ni moja tu, ni kupata mtoto, ni kuzaa, hamna kitu kingine. Au unakula kula unakula maana yake nini? Mwanamke unakula kama cherehani. Yaani mimi mwanaume nakuwa na tonge mbili, wewe una tonge tano. Wewe una akili wewe? Ndio maana hata maharage mwenyewe ana chumvi haya. Maharage yapo yapo tu yamesimama kama vile sijui nini. Anga vidagaa, vidagaa, vidagaa gani hivi? Vidagaa gani? Wewe mwanamke una akili kweli wewe? Sasa nachokwambia hivi, masuala ya kula kula bila sababu ya msingi uache. Unaweza ukaacha ukasusa, acha. Unambinua midomo nayo? Nani unambinua midomo wewe? Unayemsema nani sasa? Acha kula. Wewe mwanamke unakuwa unakula kula, unamzidi mwanaume kula. Angaa mimi katonge ka hivi kadogo. Wewe chukua tonge la hivi, matonge matano. Si umeshashiba mpaka saa hizi hapo? Wewe umeshashiba unaendelea kushiba. Wewe, anza kula huko, unakula nini? Wewe unakula nini? Unachokula ni nini hapo? Unakula unajaza tumbo utata mimba ubebi. Hem toka hapa. Hem tokeni hapa. Ingakisha na wande. Mle watu mbavu shabi mwe. Acha nenda ondoka. Hem tokeni huko. Kazi kujaza tumbo tu hapa. Unakula kula tu mwanamke, unakula kula unakula kula unakula kula tu bila hata kuangalia mpangilio wa chakula na kuaje. Mimi nakuwa nikugalamie wewe tu kila siku. Nenda kwa baba yako akakugalamie huko. Mwanamke mimi katonge changu ni kidogo, kitonge changu kidogo hivi. Wewe unachukua tonge kubwa mwanamke. Mtu mwenyewe umetoka kwenye ubavu wangu. Alafu unakuwa unakula matonge makubwa kuliko hata mtu ambaye amekutoka kwenye ubavu wake. Shenzi kweli wewe. Mkaya nitakula jeuri yenu leo. Wajinga nyinyi. Kama ukoko hujabaki mtajua wenyewe. Mimi sijashiba, mtafutaji sijashiba. Najibana, najiziki, sijanunua hata masofa ndani, sijanunua kitanda kizuri kwa sababu najiziki, nakula maharage, nakula vidagaa kidogo vya mchele na nini ili ni meki.